Asante sana diwani. Mimi kwa jina naitwa Raymond Andrew Rwanda au engineer. Vijana wa boda wanajua. Mimi kwa kweli kero kubwa ambayo imenileta hapa mpaka leo, nitaongea ukweli na kama sio ukweli nife leo. Mimi ni mwenyekiti wa TASAF Mnyanza na ni fundi wa kutengeneza barabara. Tumepewa kilomita 4 za kutengeneza barabara zenye upana wa mita 4. Lakini cha ajabu mpaka sasa natishwa na serikali ya Mnyanza. Juzi siku ya Ijumaa, mwenyekiti wa Mnyanza, wakati niko kwenye kazi zangu za ufundi, amekuja kunivamia na kuliambia lile kundi, amlipi fedha zenu, huyu bwana ndio anazikwamisha. Kwa kweli nilishangaa, nilitaka kumpiga sura lakini nimeona nitafungwa. Sasa tumuulize, mimi nazikwamishaje? Alafu pili, kwamba tumepangiwa tufanye siku 10 kwa mwezi. Wao wanafanya siku 3 wanaandika 10. Siku 7 wanaandika 10. Siku 8 wanaandika 10. Ugomvi umeanzia hapo. Waliniita si kwenye kikao, mimi nilikuwa na kesi mahakamani. Hilo la kwanza, natishiwa maisha na mwenyekiti wa kijiji cha Mnyanza. Na nikamwambia Jumapili mbunge atakuja, nitakwenda kuongea naye. Anakwambia mbunge kama yeye nani? Mimi ndio mwenye kijiji. Na hiyo kauli najirudia, anaongeaga diwani kama nani? Kwa hiyo naomba wazee kidogo muwe makini hapo. Na nina ushahidi wa kazi zangu ninazozifanya. Kazi zangu ninazozifanya, tumeanza kazi tarehe 20 mwezi wa 3, tumefanya kazi siku 3, wao wameandika 10. Mwezi wa 4 tumefanya kazi siku 7, wao wanaandika 10. Mwezi wa 5 siku 7, wao wanasema 10. Mwezi wa 7 siku 7, wao wanasema 10. Mwezi wa 7 siku 9. Na huu mwezi wa 8 tuna siku ya 5, na mradi mwisho mwezi huu na haujakamilika. Mita 4000 tumetengeneza mita 2725. Kwa hiyo kuna kitongoji cha Kinyamaze akitopata barabara mradi huu, lakini kuna siku 17 ambapo zimeidhinishwa zilipwe bila kazi mpaka sasa. Kwa taarifa hiyo nina mengi ya kuzungumza, niwapishe na wenzangu. Mimi ndio kero kubwa, kwa hiyo natishiwa amani mpaka natumia message. Kwa taarifa hizo si utapata matatizo. Nikasema bora nifungwe. Na kama nitaleta kituoni kwako Mheshimiwa Afande, niangalie kwa makini. Asanteni sana, nilindeni hapo Mnyanza. Asanteni sana.
Mimi nimesimama hapa ni mwenyekiti wa kitongoji, ni mwenyekiti wa CCM kitongoji cha Kariakoo, lakini nimesimama hapa tawi la Kariakoo, lakini nimesimama hapa na mambo mengi ambayo ya kuzungumza kidogo kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, kwa sababu kile kinaitwa kitongoji, na kama kitongoji basi mwenyekiti wangu wa kitongoji pamoja na mimi mwenyekiti tunashirikiana vipi, na kuna miutasari ambao tunashirikiana. Kwanza nilifanya sensa ya kupata, maana kuna barua ya maombi ya kijiji. Nimefanya sensa, nimepata kaya 250 toka mwaka 2022. Nafikiri hizo kaya mpaka sasa hivi zimezidi pita hapo.
Tukimbie mzee Kisauke, lengo lako hasa ni nini?
Lengo ni kupata kijiji. Mlivyoanza kuzungumza hapa, sisi ni wananchi wa Tangeni, kaya zimezidi, pakulima hakuna. Tunamilikiwa na wanajeshi katika maeneo yetu hapa jirani sana, na ikibidi kuna wengine wanaathirika hata wanapokaa kule benchi kule wanapigwa na risasi wakati wako mashambani. Tunaomba mtupelekee ombi letu kwa rais. Tunaomba mtupelekee ombi letu kwa rais. Lakini la tatu, Kariakoo ni kitongoji ambacho kinaasiliwa na familia. Nafikiri Mheshimiwa Diwani alishalizungumza hapa, lakini panatakiwa pajengwe yani vivuko hivi viwili, na tumekuja tulizungumza Hapa na mheshimiwa mkuu wa wilaya alisema kwamba watakuja TARURA, mpaka sasa hivi hakuna TARURA waliokuja kutuhoji. Kila kifika mvua zikinyesha, wanafunzi wana miezi kama miwili hawaji shuleni Mnyanza hapo Tangeni hapo.
Mzee Kisauke, asante.
Leo niliyozungumza. Karibu sana Kariakoo.
Asante Mzee Kisauke. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Wenceslaus Mawela, mwenyekiti wa tawi la Vikenge. Mimi kabla sijakuwa na kero yangu, namuomba kwanza DJ anipigie nyimbo Profesa J, tafadhali nipige makofi kwa kiongozi wangu pale. Viongozi wangu wote wawili pale.
Sasa mwenyekiti, muda mwenyekiti, atakupigia kwenye burudani, twende kwenye swali mwenyekiti.
Sasa hivi wapo Kongowe, nisije nikasahau.
Hii ni fani iliyo muhimu, tucheze kwa kutamba, lakini kamba cheza mbali na watoto wanaopenda kujigamba. Yeah, ni changamoto kwa vinapo na wajanja mliopo ndani ya fani. Kaa chini tafakari, kipi tunafanya wakongwe wa zamani.
Asante DJ, asante DJ, asante.
Asante sana. Sasa mimi nakwenda moja kwa moja kwenye kero. Mheshimiwa Mbunge, zimetajwa pesa nyingi sana hapa. Yaani takriban najua pesa inafika hata milioni 1000 kulingana na taarifa alizotoa Mheshimiwa Diwani. Lakini na wewe ukaja kutoa taarifa, kweli umekiri kabisa kweli hela zimetoka. Lakini mimi ninachosikitika kwenye tawi langu la Vikenge au kijiji changu cha Vikenge, nimesikia tu kumekuja mifuko 10 ya sementi ambayo kaitaja diwani. Mimi taarifa hizo sijazipata. Sasa imefika kwenye serikali au imefika kwenye chama?
Kwenye serikali mwenyekiti.
Kwenye serikali mwenyewe. Sawa. La pili, katika miradi yote nimeisema hapa, tumeanza Sanga Sanga madarasa sio matatu, tumekuja Changalawe madarasa 8 ya watoto walemavu, madarasa 2 imezungushwa fensi, wenzetu Mnyanza wamepewa mnara, sio? Tumekuja hapa Tangeni, wenzetu ndio wanafanyia utaratibu wa kuweka mkono. Je, sasa nauliza Vikenge kuna nini? Basi sikia jamani, au sisi sio watoto kata Mzumbe? Asante sana.
Kwa jina naitwa Peter Clemens Peter kutoka Mnyanza. Mimi kero yangu kubwa kuhusu serikali yangu ya kijiji. Kulikuwa na mkutano wa kijiji, kijiji cha Mnyanza. Kulikuwa na miti ya kijiji imeangushwa. Tulichaguliwa kamati twende tukauze ile miti na tupeleke taarifa kwa wananchi. Cha kushangaza, tumeuza miti pamoja na mwenyekiti. Ile kurudisha mrejesho kwa wananchi mpaka leo wanabembelezwa, hataki kutoa. Pili, tuliwacha mti tufanyie maendeleo mengine ya kijiji. Kinyume cha pale, serikali hiyo imerudi nyuma bila kamati kwenda kuuza pasipo sisi kuwa na taarifa. La tatu, tulikuwa na kikao hicho cha kijiji, hatujatangaziwa kwamba kama kwenye msitu wetu kuna uharibifu, watu wanapasua mbao, lakini serikali ya kijiji imewaita wale watu watuhumiwa, wamemalizana bila kutupa taarifa wananchi wa kijiji cha Mnyanza. La tatu, na tulikaa kikao cha wananchi kijiji cha Mnyanza, mapendekezo kujenga ofisi ya kijiji. Cha kushangaza, serikali ya kijiji cha Mnyanza wamejiamulia maamuzi ya kujenga ile ofisi ya kijiji wao kama wao bila kumhusisha mwananchi wa Mnyanza, na mpaka leo hii wanaendelea ujenzi. Sisi hatujui unagharamia shilingi ngapi wala vipi, lakini ujenzi unaendelea bila kumhusisha mwananchi wa kijiji cha Mnyanza. Wakati tulikubaliana kila linalofanyika ndani ya kijiji cha Mnyanza itafutwe kamati maalum isimamie, lakini mpaka leo serikali wanafanya wao kama wao. Tukisema wanasema wao ni serikali kamili. Sasa hicho kinatushanganya sana, tunaomba viongozi mliangalie hilo. Asanteni.
Asante. Nirudishe maiki kwa mheshimiwa mbunge. Karibu mheshimiwa.
Oye! Tangeni mpo? Jamani, tunaenda haraka kidogo kwa sababu ya jua. Jua limeshakuwa kali sana sasa hivi. Mimi nafikiri maswali yatakuwa yameisha, si ndio? Tujibu haya ili tuagane tuendelee na shughuli nyingine. Bado mengine hapo? Aha.
Basi haya, ngoja tujibu alafu tuendelee. Kuna la kwanza kutoka kwa ndugu yangu Rwanda. Ameeleza yeye ni mwenyekiti wa mradi huo wa TASAF huko Mnyanza kwamba wamefanya kazi, lakini taarifa ya kwao ambayo ni halisi ni tofauti na taarifa ya mwenyekiti wa kijiji. Sasa katika kukutana kutana imefika hatua mpaka ya kutishiwa. Mwenyekiti wa Mnyanza yuko hapa? Aila kwako. Na unalo lingine kabisa la mwisho uje nalo kijiji. Njoo tu. Kuna hili la TASAF. Alafu kuna hili la mwisho kutoka kwa ndugu yangu Peter. Nafikiri umeelewa ni la mwisho pia vizuri. Haya, chukua maiki.
Mvomero wewe. Mheshimiwa Mbunge, na jibu lako longozana nalo halmashauri ya Mvomero au jimbo la Mvomero. Nianze kwa kujibu swali la kwanza la Raymond Rwanda. Yeye alitoa taarifa kwa mratibu kwamba tunafanya kazi chache tunaandika nyingi. Baada ya kumuomba aje kutoa ushirikiano na msimamizi wa TASAF kata ya Mzumbe, hakutokea. Tulimuita yeye pamoja na kamati yote ya CMC ofisi yetu, hakutokea kuja kutoa ushirikiano.
Ngoja kwanza. Mtendaji wa kijiji cha Mnyanza yupo? Mtendaji wa kijiji? Haya, njoo tumalizane kabisa. Hebu ngoja kwanza, wewe hapo hapo. Mpe maiki mtendaji. Lile swali nafikiri mlielewa vizuri, si ndio? Na wewe ulilisikiliza. Lile swali umeelewa? Haya, shika maiki nayo tuambie majibu yake.
Asante Mheshimiwa Mbunge. TASAF tumepewa kilomita 2 kuzikarabati na mpaka sasa tumekamilisha kilomita hizo 2, na kwa mujibu wa TASAF wanatakiwa wafanye kazi siku 10 kwa mwezi, na kazi ile ya barabara zile kilomita 2 zilikuwa zimeshakamilika. Kwa hiyo watu wetu tuliendelea kuwapa jukumu la kutengeneza barabara, kufungua mtandao kufika kwenye barabara ya TARURA.
Barabara walizokuwa wamepewa ni kilomita 2.
Ndio.
Na wakachoka wakatengeneza kilomita 2.
Ndio.
Sasa kwa nini mkawapa na kazi nyingine?
Mheshimiwa, mradi huu mtu wa TASAF anatakiwa kulipwa kutokana na kufanya kazi. Kwa hiyo asipofanya kazi hawatapata malipo.
Si ndio hii kazi ya kilomita 2 au kuna kazi ipi tena?
Ndio.
Si ndio hii wamemaliza umesema hapa?
Wamemaliza, tukatoa taarifa, tukaambiwa tuendelee na barabara ambazo zilipitishwa kwenye mkutano mkuu ambazo zilikuwa ni kilomita 4. Kwa mujibu wa TASAF wenyewe walitupa kilomita 2. Kwa hiyo tukarelay kwenye mkutano mkuu wa zile kilomita 4 ili tuweze kuzikamilisha.
Hebu ngoja twende taratibu. Hebu njoo ndugu yangu. Mlipewa kazi ya kutengeneza barabara kilomita ngapi?
Kilomita 4.
Sio 2.
Sio 2, barabara 3. Ya kwanza Tangeni, ya pili Goro, ya tatu Kinyamaze.
Haya, tosha. Jamaa kama kwanza. Sasa ngoja kwanza. Mimi nilipoelewa kwamba TASAF walitoa maelekezo ya kutengeneza barabara kilomita 2. Sasa iweje hawa mnawapa kilomita 4? Hilo kwanza tubaki kwanza hapo tupate majibu tujiulize.
Mheshimiwa, kutokana na idadi kubwa ya walengwa wangu kule, kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja tulikuwa tumekamilisha kilomita hizo 2. Kwa hiyo sasa ukisimama inamaanisha hawa walengwa hawatapata tena pesa, kwa sababu unafanya kazi kila mwezi siku 10 ili tuendelee.
Haya, sawa. Huyu bwana Peter amesema taarifa yake yeye na ya kwenu nyinyi ni tofauti, si ndio bwana? Wewe unasema siku 7, siku 10, wao wanasema
zozote zile 7, 6 au 10.
Wao wanaandika 10. Nyinyi mkifanya siku 6 wao wanaandika 10.
3 au 10. Wao ni 10.
Hata mkifanya siku 3 wao wanaandika 10. Na hili likoje?
Mheshimiwa, trip ya kwanza mradi ulichelewa kuanza, tutakiwa tuanze Januari, lakini mradi huu tuliuanza mwezi wa 3 wilaya nzima. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya kazi siku 3 Lakini kwa maelekezo ya mratibu tulikuwa tumechelewa kuanza nje ya utaratibu na malipo yanatakiwa yafanyiwe process kuwasilishwa. Kwa hiyo alichotoa maelekezo watu wafidie zile siku za ule mwezi wa kwanza ambao tulichelewa, tulianza kwa kuchelewa kutokana na nani.
Sasa kuchelewa kuna mahusiano gani na kudanganya kwenye taarifa?
Mheshimiwa, hatujadanganya kwa sababu
Manake huyu bwana anasema wao wanaandika kumi kumi, si ndio jamani?
Mheshimiwa, hatujadanganya kwa sababu tulifuata maelekezo, tulichelewa tu, tulianza katika mwisho wa mwezi na tunatakiwa tukamilishe hizo siku. Mratibu alicho
Wewe mtendaji, ngoja ngoja. Tangeni hoye! Sisi wote hapa ni watu wazima, sisi wote ni watu wenye uelewa. Jamani, kwanza hela za TASAF, kama kuna mtu analeta ujanja kwenye hela za TASAF anatafuta laana. Zile ni hela za wazee wasiojiweza. Mheshimiwa Rais amewakumbuka wazee wasiokuwa na uwezo wa kupata hata milo mitatu kwa siku. Sasa wazee kama hao unataka kupiga mpaka kwa wazee? Mtendaji, mimi niseme na mwenyekiti, hebu naomba tusikilizane, watu wa nani, watu wa Tangeni, tusikilizane ndugu zangu. Mtendaji wa kata, ndio ndugu yangu, hebu fuatilia haya yaliyosemwa. Bwana Peter ameeleza ya kwake, mtendaji ameeleza ya kwake ya kujitetea, na mwenyekiti ameeleza kwake ya kujitetea. Wewe ndio mtendaji mkuu wa kata hii, fuatilia nani mkweli kwenye hizi taarifa. Jumanne ama Jumatano tuwasiliane kwa njia ya simu. Mimi nitakuwa Dodoma bungeni, nipigie, nipe taarifa nani mkweli kati ya Peter ama mtendaji na mwenyekiti wake. Na kama na hili nalisema hapa, ikabainika kwamba kuna ujanja ujanja umefanyika, mimi napiga simu TAKUKURU, TAKUKURU waje wachunguze ili watu wapelekwe mahakamani. Maanake Mvomero ifika wakati tuheshimiane. Sasa tunataka tuzinusunuse mpaka hela za watu wazee wa TASAF kweli? Hatuwezi kuvumilia kama viongozi. Na diwani ashirikiane na nani na mtendaji wake. Sawa ndugu zangu?
Mheshimiwa Mbunge, hili jambo ngoja tulimalize hapa. Huyu mzee hajasema. Kuna message ametumiwa na mratibu wa TASAF wilaya kumtisha. Amenitumia mimi.
Hebu isome message, isome hapo.
Isome wewe unayo mimi au niisome? Hebu isome mratibu wa TASAF wilaya alipomtisha. Tunalimaliza hapa hapa Mheshimiwa Mbunge. Ni una lengo zuri, lakini jinsi unavyoliwasilisha hoja zako inaweza kukuletea shida. Mheshimiwa Mbunge, mimi leo nilitarajia mratibu aliyopewa kazi ya kusimamia TASAF upande wa kata ya Mzumbe awepo, ambaye ni afisa kilimo kijiji cha Sangasanga. Sasa sijajua taarifa hii anayo au hana. Mheshimiwa Mbunge, kuna shida. Kuna mama mimi amenifuata. Mimi sio mnafiki, wewe unanijua. Na kopi haina siasa zake. Kuna baadhi ya wanufaika wa TASAF wanalipwa fedha zao benki, mtendaji anakwenda nao, baada ya kulipwa anawaambia hela zimeingia kimakosa, wanampa huyo hizo hela. Yule mama mwenyekiti wa CCM alifika kwako.
Yaani mtendaji huyu unamaanisha?
Huyu mtafute yule mama mwenyekiti alituletea ile changamoto, aje aseme au umkutanishe na mtendaji kata. Lakini hizi taarifa zipo, mtendaji kata hujawahi kusikia malalamiko juu ya TASAF Mnyanza. Tumalize hapa hapa mbunge, hili jambo halina haja. Mimi sitaki kuhangaika nao watu. Bwana nichukia wananiona na roho mbaya. Mimi sitaki kumalizana nao.
Tangeni oye!
Mheshimiwa Mbunge.
Sasa hebu ngoja. Jamani, naomba tusikilizane. Mtendaji, hebu njoo. Yaani nikikuangalia mpaka nakuonea hata huruma. Mtendaji, mimi una muda gani kwenye kazi yako ya utendaji? Una miaka mingapi? Una miaka 3. Sasa mimi naomba mtendaji wa kata, mimi nataka ili jambo nilifikishe mbali.
Sawa? Nahitaji kuwa na ushahidi. Nahitaji kuwa na ushahidi ambao utanisaidia kulipeleka juu. Sawa jamani? Sitaki kumuonea mtu yeyote. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wametuhumiwa. Tuhuma hizo umezisikia. Kaanze kazi, fuatilia, na ukienda tofauti, mimi nina uwezo wa kuongea na watu wa TAKUKURU wakaja wenyewe TAKUKURU. Lakini nataka kabla TAKUKURU nisikie kutoka kwako ili na mimi nijue ukweli wako na wewe ukoje kwenye jambo hili.
Na kuahidi bosi, nitalifanyia kazi iwezekanavyo.
Si ndio jamani?
Kwenye kamati mheshimiwa diwani awepo.
Na kama haya yaliyosemwa, mtendaji wangu, kama kweli na wewe unawashindikiza benki, unavuta baada ya wale wananchi kutoa hela pale benki, yaani wilaya yangu ya Mvomero ujue huna nafasi ya kufanya kazi. Hilo ndio niseme, jua linawaka. Siwezi mimi kukubali kama mbunge. Na huyo mratibu wa TASAF wa wilaya ambaye ametuma message ya vitisho, mimi niachieni huyo, mimi size yangu. Sawa ndugu zangu? Kwenye hili nafikiri tumelimaliza. Lakini lazima nisisitize, mnamtishia maisha huyu. Wewe mwenyekiti, kwani mnamtishia maisha huyu?
Mheshimiwa ananitishia kwa sababu anahamasisha lile kundi linichukie. Ile mali.
Sasa mimi ngoja niseme. Leo hapa imefika mahali pake hii kero. Sawa? Bahati nzuri tuna polisi kata yuko hapa. Na yeye amesikia. Wakikutisha, chukua namba zake za simu mpigie. Chukua namba zake za simu, nenda kachukue namba. Unazo? Akikutisha mtu yeyote mpigie. Sawa? Katibu Costa, katibu wangu kwa. Chukua namba za simu za bwana Peter. Akitishwa mpigie. Mimi nilikuwa kwenye vikao, huyu anaweza akapokea akanipa maelekezo hata kwa message. Biashara ya kutishana Mvomero ilishapitwa na wakati. Fanyeni kazi, watumikieni wananchi. Na wewe mwenyekiti, mwakani tunaenda kwenye uchaguzi mzee. Sasa inakuwaje unatisha tena wananchi wako mzee? Mimi sina muda wa kukaa hapa kwanza kusikiliza kesi, lakini nishatoa maelekezo. Mimi nitapokea taarifa kutoka kwa mtendaji. Kama unabainika na wewe umeshiriki kuvuta mpunga wa watu wa wazee, utacheua, na mwenyekiti wa chama yuko, katibu msaidizi yuko hapa. Hakuna kuleana. Swala la pili lilikuwa la kwako pia. Swala la pili lilikuwa kwenye masuala ya miti. Chukua maiki jibu na hili. Maiki nyingine kwa wapi?
Asante Mheshimiwa Mbunge. Swala la pili la kuhusu miti, miti ilikatwa kwa ajili ya mradi huo wa umeme. Ilikatwa kwenye kijiji chetu, kuna miti 10 imekatwa. Tukaenda kwenye mkutano tukakubaliana ile miti tuuze miti 14, tuuze miti 10, ibaki miti 4 kwa ajili ya maendeleo ya kijiji. Tukafanya hivyo, tukachagua kamati moja ni Peter Clemens. Tukachagua, tukaenda kuuza. Jumatano iliyopita itakuwa tuli kwenye mkutano wa wananchi. Jumatano iliyopita tukatumia SMS kwamba au ujumbe kuna kikao cha BMK kata. Tukaahirisha mkutano kama mamlaka zinavyosema, mkutano mdogo unavunja na mkutano mkubwa. Tukaenda kwenye mkutano kwenye kikao cha BMK. Hatukufanya. Hivi ninavyokuambia, kesho kutwa Jumanne tuna kikao cha ndani cha halmashauri, alafu ndio tutishe mkutano mkuu wa wananchi. Sijajua kwamba labda yeye angekuja aulize ofisini kuna utaratibu gani, lakini siku ya mkutano ambayo tulitakiwa tuwawasilishie zile fedha ambazo zimeuzwa miti, ndio tumeenda kwenye BMK.
Hebu twende vizuri taratibu. Hii ridhaa ya nyinyi kwenda kukata miti mlipata wapi?
Miti imekatwa na mradi wa umeme.
Ngoja. Yaani acha na habari ambayo wewe bwana unafanya kazi leo, wewe si mwenyekiti wa kijiji. Nani aliye waruhusu mwende mkakate miti hiyo ya wananchi ambayo inalalamikiwa hapa?
Ni kukata au kuchana?
Ni kuchana, si ndio? Eti unauliza swali, ni kuchana. Ilikuwa ni kuchana, si ndio?
Tunasubiria kikao cha Jumanne ambacho kitaazimia tufanye mkutano lini.
Kikao cha Jumanne ni kikao cha nini?
Cha halmashauri ya kijiji.
Halmashauri ya kijiji.
Yes.
Sasa mimi naomba niwaambie. Sawa? Jumanne Mkae, msikae, Ijumaa itisheni kikao, someni mapato na matumizi ili wananchi wajue fedha zao shilingi ngapi zimetumika na ziko shilingi ngapi na ambao ngapi zipo.
Sawa mheshimiwa.
Tumemalizana kwenye hilo.
Sawa.
Na mtendaji wa kata simamia hilo. Mkutano huo ufanyike. Mwenyekiti, nafikiri kwako imeisha. Kuna lingine la kwako limebaki? Bado lipi la kwako? Ofisi ya kijiji? Ah, ile ya ujenzi. Haya, sawa.
Nitaka niwasilishe kwako kama kutakuwa na kampani ya kutupa utupe. Tumefanya kwa nguvu zetu wenyewe na wananchi wa vitongoji vyote ndio walioshiriki kusomba mawe na kuleta mchanga. Leo inanishangaza kusema kwamba wananchi hawana taarifa ya ujenzi wa ofisi yetu. Tumeshaanza msingi.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua inawezekana ni bingwa sana wa kupangua hoja. Mkutano wako wa mwisho wa wananchi ulikuwa ni lini?
Mkutano wangu wa mwisho wa wananchi kisheria tumefanya mwezi wa 7 kama sikosei, mwezi wa 7 wa kisheria.
Ulifanya mwezi wa 7.
Achana mikutano ya dharura, mikutano ya dharura miwili tumefanya. Huu wa miti na kuna mwingine.
Yale mliokubaliana kwenye mkutano wenu huo wa wananchi, kwa nini wewe unakwenda kinyume na makubaliano?
Sijajua kuna kinyume wapi, lakini haya ujenzi wa ofisi tumekubaliana wenyewe na wananchi na mikutano tunayo ndani ya ofisi yetu kwamba sasa hivi Mnyanza tunakwenda kujenga mradi wa ofisi yetu.
Shida ni nini? Mpe maika.
Shida yangu ipo hivi, tukubaliana kama kijiji cha Mnyanza tunajenga ofisi, wote tupo, usombaji wa mawe wote tumesomba, miti tumesomba. Cha kushangaza, serikali kama serikali ikiwa wasimamizi wakuu bila kuhusisha wananchi, jengo limeanza pale chini, kitako kishajengwa.
Aha, hoja yako nimeshaelewa. Hapa hoja ya mzee hapa ni kwamba nyinyi ndio wasimamizi wakuu, lakini na nyinyi ndio mnashiriki kwenye masuala ya ujenzi mwanzo mpaka mwisho. Taratibu za kiserikali, kunapokuwa na mradi wowote, mnaunda kamati kupitia mkutano mkuu wa wananchi. Kamati ndio ina jukumu la kusimamia huo mradi. Sasa wewe unajisimamia, alafu nani anakuja kusimamia wewe mwenyekiti? Wewe unatakiwa kusimamia kamati, ili kamati hii ikikosea, wewe una uwezo wa kuwajibisha hii kamati kupitia mkutano mkuu wa wananchi, ikavunjwa, ikaundwa kamati nyingine, na kama kuna tuhuma ukapeleka kwenye vyombo vya sheria. Sasa wewe mzee unataka ukabe mpaka penalty mzee, huko kwenye sasa umetulia, kuna mtu anataka mpige. Inakuwaje hapa? Sasa sikiliza bwana, usijitetee sana, mimi sitaki hapa leo kupata hasira kabisa. Hebu naomba itisha mkutano huo Ijumaa tunakubaliana, chagua kamati ya usimamizi. Watu washazoea kufanya Mvomero shamba la bibi. Mimi nitasema na uzuri, mimi bungeni pale ndani kanuni zinanilinda za kibunge. Mimi na mwaga moto sawa sawa ndani ya bunge, huku nje watu wataumia. Ndio maana huyu mtendaji nimemwonea hata huruma hapa. Mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, nikiwa na mheshimiwa Jaka ambaye ndio mwenyekiti wetu na mheshimiwa Elimu kipindi hicho cha nyuma, mimi na wenzangu tulimkataa mkurugenzi na baadhi ya watendaji wakuu wa idara, mpaka alikuja waziri mwenye dhamana, waziri wa serikali za mitaa kipindi kile, tukamkatalia na nikawaambia kama mwenyekiti wangu uishie leo ni bora uishe, lakini siwezi kunyamaza wala kuficha maovu. Na ilitoka sana hata kwenye vyombo vya habari, tukawa hatuelewani, wenzangu wanawakingia kifua watendaji wenzao. Mimi niliwaambia wenzangu na waliniunga mkono. Tulikwenda siku moja pale, tulimwambia sasa mkurugenzi, leo tunakufungia ofisini ndani, utoki mpaka uje uondolewe na waziri mwenye dhamana ambaye ndio anakusaidia. Tulikwenda pale na wenzangu madiwani 2012 kama sikosei. Baada ya kuonekana sasa tumechachamaa, ndio serikali ikamsimamisha kazi, akaondolewa Mvomero. Lakini ni kwa sababu ya nini? Msimamo tuliokuwa nao Sasa kwenye haya mambo madogo madogo haya tukiacha haya ataota mizizi. Na mtendaji ukinipa taarifa kama ni kweli haya yaliyosemwa hapa, mtendaji wangu wa kijiji ukatafute wilaya ya kufanya kazi, lakini sio kwenye wilaya ambayo mimi ni mbunge. Sasa ndugu zangu, jua limeendelea kuchachamaa, si ndio jamani? Basi mimi nafikiri swali moja na nyinyi mkafanye shughuli, kwa sababu leo mimi hapa nimefurahi, niko nyumbani, na uwezo wa kuzungumza mpaka kesho hapa. Yani mpaka kesho hapa mimi naweza nikamwaga moto.
Mheshimiwa, tuache tuwaulize.
Haya basi, angalau wawili watatu. Njoo mzee, mpe maiki aanze mzee hapa. Haya, mama ndio wa mwisho hapa jamani. Watu wamekaa kwenye jua na wengine wameanza kuondoka ndugu zangu. Tumalize mama.
Nashukuru sana kukutana na Mheshimiwa Mbunge. Kwanza nasema asanteni sana na wageni wengine waalikwa. Mimi kero yangu kwa majina naitwa Filomena Emilian Fabiani, mzaliwa wa Tangeni. Kwa sasa naishi kijiji cha Vikenge. Kero yangu mimi ni kuhusu umeme. TANESCO wametuchimbia mashimo toka mwaka jana mwezi wa kwanza mpaka leo hatujaletewa nguzo.
Wapi?
Vikenge, mtaa wa Dampo.
Vikenge. Umeme unakuja umeme. Naomba niachie hiyo mamangu. Sawa? Mashimo hayo nguzo utaziona muda si mrefu. Tumemaliza au sio? Haya.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana, lakini pia wako vijana wa bodaboda walikuwa wanataka wakushukuru, lakini kwa niaba yao acha tumefikisha salamu zao kwamba Mheshimiwa Mbunge wanashukuru sana, wamenufaika kwenye ule mkopo wa 10% wa vijana na wanaendelea vizuri na wanasema Mungu akubariki sana. Sasa.
Yoyote wa upinzani, Tangeni yetu safi, Tangeni yetu ni CCM kwenda mbele. Nawapenda sana sana wana Tangeni, na nawashukuruni sana sana leo kujitokeza kwa wingi kumpokea mbunge wenu. Huyu ndiye Semnimbo, mwanenu, mdogo wenu, kaka yenu, mpeni sapoti. Ndio jembe letu hilo Mvomero. Samia Suluhu Hassan oye! Jonas Zeeland oye! Godi oye! Asanteni sana.
Halo, halo, halo. Haya, mheshimiwa nataka kuaga.
Tangeni oye! Ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kuwa na mimi toka nilipoingia mpaka sasa hivi. Lakini nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi wote, kuanzia viongozi wangu wa chama wa matawi yote yaliyoshiriki hapa, viongozi wangu wa chama kutoka ngazi ya kata, viongozi wa kiserikali wakiongozwa na mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani mwenyeji wa kata na madiwani wangu wa viti maalumu. Naomba nichukue fursa hii niwashukuru sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kuahidi na kuhakikishia yale ambayo tumeshindwa kupata ufumbuzi hapa baada ya kuuliza maswali yenu, nimeyachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tangeni oye! Zeeland safi! Basi ndugu zangu, mimi nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutembea leo hii, lakini pia nishukuru na viongozi wote wa chama na serikali ambao walikuwepo hapa. Lakini pia shukrani zangu pia nizifikishe kwenu wananchi.